DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Nam, imetimu saa 12 asubuhi nyumbani Afrika Mashariki. Hapa Ulaya Kati ni saa 11 alfajiri. Karibu kwenye dunia yetu leo asubuhi, kwa niaba ya wote utakaowasikia.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako naitwa Mohammed Khelef na tuanze na muhtasari wake. Waasi wa ADF nchini Kongo wamewaua zaidi ya watu 40 mashariki mwa nchi hiyo. Marekani na Umoja wa Ulaya zimefikia makubaliano ya ushuru wa asilimia 15 wa biashara. Na licha ya kutangaza kusitisha mashambulizi kimkakati, jeshi la Israeli limeua watu 12 kwenye ukanda wa Gaza hivi leo. Habari kamili. Bunia. Zaidi ya watu 40 wameuawa kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na waasi wa ADF kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa mujibu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo. Waasi wa ADF walivamia kanisa moja la Katoliki kwenye mji wa Komanda ambako waumini walikuwa wamekusanyika kwa ibada hapo jana. Uvamizi ulipelekea mauaji ya watu 43 wakiwemo watoto 9 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Naibu mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, Vivian Van de Perre, amelaani mashambulizi hayo aliyoyaita kwamba ni uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu na sheria za kiutu za kimataifa. Mara ya mwisho kwa ADF kufanya mashambulizi makubwa kama hayo ilikuwa mwezi Februari, ambapo iliwaua watu 23 kwenye jimbo la Mambasa. Licha ya operesheni ya pamoja ya kijeshi kati ya Kongo na Uganda, kundi hilo la waasi limeendelea kufanya mashambulizi makubwa kwenye majimbo ya mashariki mwa Kongo. Gaza. Jeshi la Israeli limewaua Wapalestina 12 na kuwajeruhi wengine 20 baada ya kulishambulia jengo lenye makazi ya watu kusini mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa mashahidi na wafanyakazi wa huduma za uokozi. Mashambulizi hayo ya anga ya usiku kuamkia leo kwenye kitongoji cha Khan Yunis yanafanyika wakati jeshi la Israeli likitangaza kwamba limeanzisha kile ilichokiita usitishaji mashambulizi wa kimkakati kwenye baadhi ya maeneo ya Gaza kwa masaa 10 kwa siku ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia raia. Hatua hiyo ya Israeli inatokana na shinikizo kubwa la kimataifa na ukosoaji dhidi yake kwa jinsi inavyoendesha vita vyake kwenye ukanda huo. Jeshi hilo limedai kwamba usitishaji wa mashambulizi unahusu tu maeneo ambako vikosi vyake haviko kama vile Almawasi, Deir el-Balah na katikati ya Gaza na kaskazini mwa Gaza City. Kiev. Jeshi nchini Ukraine limewasha ving'ora vya tahadhari kwenye maeneo mengi ya nchi hiyo kufuatia mashambulizi mengine makubwa ya droni kutoka Urusi usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa jeshi, wakazi wa mji mkuu Kiev na maeneo mengine wametakiwa kulikimbilia kwenye majengo ya hifadhi. Taarifa kutoka huko zinasema mashambulizi ya sasa ya Urusi yanalenga kuuzingira mkoa wa mashariki wa Ukraine wa Pokrovsk baada ya majaribio ya awali ya kuutoa mji mkuu wa mkoa huo kushindwa. Kwengineko katika mkoa wa Sumi, watu watatu wanaripotiwa kuuawa wakati basi lao liliposhambuliwa. Utawala wa kijeshi wa mkoa huo unasema kwenye mashambulizi hayo ya jana abiria wengine 20 walijeruhiwa. Hapo jana Rais Putin wa Urusi alitangaza kufanyiwa marekebisho makubwa jeshi la majini la nchi yake, akisema yataongeza uwezo wake wa mashambulizi. Turnberry, Scotland. Marekani na Umoja wa Ulaya zimefikia makubaliano ya kibiashara yanayoshusha ushuru kwa bidhaa za Ulaya hadi asilimia 15 kutoka kitisho cha awali cha Rais Trump cha asilimia 30. Trump na rais wa kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen walitangaza makubaliano hayo nchini Scotland hapo jana baada ya mkutano wa saa nzima kati yao. Trump aliyaita makubaliano hayo kuwa makubwa kabisa kuwahi kufikiwa, akisifia uwekezaji wa Ulaya wa dola bilioni 600 ndani ya Marekani na ongezeko kubwa la ununuzi wa nishati na vifaa vya kijeshi kutoka nchi hiyo.
Lakini von der Leyen alimwelezea Trump kama mtu mgumu wa kuafikiana naye na aliwaambia waandishi wa habari kuwa asilimia 15 ndicho kitu pekee alichofanikiwa kukipata. Ujerumani inasema makubaliano hayo yameinusuru nchi hiyo na hali ngumu ya kiuchumi. Na hatimaye Kuala Lumpur. Viongozi wa Thailand na Cambodia wamepangiwa kuhudhuria mazungumzo ya upatanishi nchini Malaysia hivi leo baada ya mapigano makali ya mpakani kati ya nchi zao, huku kila upande ukimlaumu mwingine kwa kuanzisha mashambulizi mapya kwenye maeneo yanayowaniwa. Idadi ya watu waliokwisha kuuawa tangu mapigano hayo kuzuka upya siku ya Alhamisi imefikia 30, wakiwemo raia 13 nchini Thailand na 8 nchini Cambodia, wakati mamlaka zikiripoti kwamba zaidi ya watu 200,000 wamehamishwa kutoka maeneo ya mpakani. Hapo jana, Rais Trump wa Marekani alisema anaamini nchi hizo mbili zinataka kumaliza tofauti zao baada ya kuambia viongozi wao kwamba hatohitimisha makubaliano ya biashara bila ya kwanza kuacha vita. Mwisho wa habari zilizokujia kutoka hapa Bonn.